Haya yote tuliyosema hapa ni makosa ya kimaadili. Alikosa tabia, akhlaq, tabia nzuri, hakuwa na tabia nzuri. Sasa kukosa tabia nzuri.
Salimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele ya walimu wangu hawa, viongozi wangu, mashehe wangu, kunipa nafasi ya kusalimia, nahisi kama nawavunjia adabu. Kunyanyua kinywa changu kuongea mbele yao kwangu ni utovu wa adabu, lakini kwa sababu wameridhia, basi niwasalimie, lakini niwape pole familia, wafiwa, majirani, ndugu zake, waigizaji wenzake. Na nasaha yangu ni fupi tu, tujitahidi sana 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 kuwafanyia yanayostahiki watu au wagonjwa wetu. Tusisubiri mpaka mtu mauti umemkuta. Dada yetu katika watu niliopata kuwaona majasiri, wastahimilivu, ambao waliufanya ugonjwa kuwa kweli ni jambo la ibada, ni Bi Hawa. Wote mnafahamu namna alivyopigania uhai wake, namna alivyokuwa na moyo wa subira mpaka umauti unamkuta. Sura yake ilikuwa imejaa nuru, pamoja na maumivu makali aliyokuwa akipitia, lakini nuru ya sura yake ilikuwa inaonekana wazi wazi. Hakuridhia kuumwa vile, lakini alijua hili jambo hupangwa na Mungu. Mara ya mwisho nimezungumza naye, alinipa nguvu sana, na ilitokea bahati mbaya siku nazungumza naye nilikuwa na kahoma fulani natetemeka, lakini naongea naye yule bibie ambaye tayari ameshafanyiwa operation kadhaa, ananipa nguvu, utapona kakangu. Imagine mi homa tu, kijasho kilikuwa kinanitoka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wasanii, viongozi na sisi watu wa kawaida, mwenzetu anapopata mitihani tujitahidi sana kumsaidia, pengine kuliko hata atakapofariki. Na niombe pia serikali yangu, tunafanya mengi makubwa kwa ajili ya Watanzania na nchi, lakini hawa wasanii wana mchango mkubwa ambao unapaswa uthaminike pale unapoingia katika mitihani mikubwa ya kidunia kama kuumwa. Ni aibu kusubiri sisi mtu amefariki tena michango inaanza, rambirambi nyingi, nasaha zetu nyingi, lakini anapoumwa miongoni mwetu tunakaa pembeni kama hatuoni. Niwaase pamoja na kuihusia nafsi yangu, hili jambo si jema. Mwisho niwashukuru sana wote, poleni sana ndugu zangu, msiba hauna mmoja. Huu ni shujaa amefariki akipigania maisha yake, barzakh njema, na sisi kujiombea husnul khatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio maana nilimwambia nikimwambia aseme itakuwa shida. Hapa nimemwambia asalimie. Hii ni salamu. Kabla ya kumpa Sheikh Walidi, kabla ya siku 3 ana mgahawa wake.